Tutahakikisha tunakuza na kuendeleza zaidi sekta ya kilimo. Tutahakikisha pia pembejeo na zana za kilimo zikiwemo mbegu bora na mbolea, viuatilifu, dawa, matrekta, vyote vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Na kuhusu swala la matrekta, napenda niwaarifu Wanasongwe kuwa serikali imeanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta pale Kibaha Pwani. Matrekta yataanza kuunganishwa hapa hapa Tanzania, ambapo tumeweka utaratibu mzuri kwa wakulima kununua, ikiwemo kununua kwa fedha taslimu, kununua kwa mkopo bila riba au kukopa kwa masharti nafuu ya benki, ikiwemo kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo yale matrekta wewe ukitaka kununua unaweza ukawa unatanguliza polepole bila riba. Siku unamaliza trekta linakuwa lako na lipeleka shambani. Na ndiyo maana tuliamua kuanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta hapa hapa Tanzania, kitu ambacho kilikuwa ni historia. Tanzania tunakwenda, tembeeni kifua mbele Wanasongwe. Na hili tunalifanya kwa ajili ya kuchochea shughuli za kilimo. Tunafanya pia jitihada za kutafuta masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi, ikiwemo kwa mazao ya mahindi, kahawa, na katika hilo tutaimarisha soko la kimataifa la kahawa na pia kuongeza mtaji wa NRFA ili kituo cha zao la mahindi cha kanda kiweze kununua mahindi mengi kutoka kwa wakulima na kupata bei iliyo nzuri. Songwe oi! Nitumie fursa hii pia kuwaarifu Wanasongwe kuwa kwenye mkoa jirani wa Mbeya, kutokana na tatizo lililokumba zao la pamba kwenye ukanda huu, tumeamua kubadilisha kiwanda cha nguo cha Mbeya. Sasa kitaanza kutengeneza wanga, glucose, mafuta na chakula cha wanyama kwa kutumia malighafi za mahindi ambayo kwa siku kitahitaji tani 45. Hii itaongeza fursa ya soko la mahindi, na zaidi ya hapo tutaendelea kutafuta masoko nje ya nchi. Na katika hilo ninafahamu kuwa wafanyabiashara wa mahindi wa Songwe mmekuwa mkihangaika mnapotaka kusafirisha mahindi yenu kupeleka DRC. Tunazungumza na majirani zetu ili kuondoa changamoto hiyo. Sambamba tutaendelea kuimarisha miundombinu kuelekea Ziwa Tanganyika.